Mimi kwa jina naitwa Hunter Albert Mwakifuna, mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Nimekuja kwenye msiba, ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu tu ni kwamba aliyefariki ni binadamu ambaye tulikuwa tunafahamiana naye. Tumefahamiana naye kwa maana mipaka yetu ya kata Ipinda na kata ya Muungano kiserikali na kichama zinaingiliana. Kwa anakuja Ipinda kupata huduma, wakati mwingine kwa anakuja kwenye matibabu ya watoto, mimi nikiwa mganga mkuu wa kituo cha afya cha Ipinda na baadaye nikiwa naendesha zahanati yangu Ntebela Dispensary, pia tulikuwa tunakutana. Lakini na mimi nilikuwa nakuja huku kwa ajili ya kupata mahitaji mbalimbali ya kijamii na shughuli zingine za kisiasa katika kusimamia masuala mazima ya uongozi wa kisiasa na serikali. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu Joyce Kabanje, amekuwa na nyadhifa nyingi sana ambazo amezitumikia. Kwanza, kata hii ya Muungano ni kata iliyotokana au iliyozaliwa kutoka na kata ya Ipande. Zamani tulikuwa tunaita Ipande Mashariki, lakini walipoomba ili wapate kata ya kichama na kata ya kiserikali, wakaazimia kwa pamoja, wakapendekeza na kukubaliana kwamba kata hiyo ya chama na serikali iitwe kata ya Muungano. Tangu kata hii ianzishwe kwa mujibu wa sheria za kuanzisha mamlaka za serikali za mitaa na kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kuanzisha maeneo mapya ya uongozi au utawala wa Chama cha Mapinduzi, marehemu Joyce Kabanje ameshika nyadhifa. Kwanza alianza kama katibu wa kata hii, na baadaye uchaguzi ulipokuja tena akawa mwenyekiti wa kata hii miaka 5. Uchaguzi ulipokuja tena akawa mwenyekiti. Kwa hiyo amekuwa na uongozi takriban miaka 20. Kwa hiyo miaka 10 ya kata ya Muungano ambayo ni kata ya kichama na miaka 10 ambayo sasa naichukulia kama, kwa sababu amemaliza katikati ya kipindi karibu miaka 7 sasa, kwa sababu amechaguliwa 2022, amekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Muungano. Isitoshe hivyo alikuwa ni mtu mwema. Ni mama mmoja ambaye kwanza mchapakazi, lakini mama ambaye alikuwa nadhifu sana. Huyu mama alikuwa mfano wa kuigwa, lakini alikuwa ni mama ambaye ana msimamo. Huyu mama wa kusimamia kanuni za chama, katiba za chama, lakini alikuwa ni mama mwadilifu sana. Umuoni kwenye miyumbo, hakuwa mbabaifu. Alikuwa ni mama ambaye amenyoka, neno hapana ni hapana, sehemu ya ndio ni ndio. Kwa hiyo mimi namkumbuka kwa namna hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya 2012, 2017 nimefanya naye kazi, yeye akiwa mwenyekiti wa chama jumuiya ya wanawake kata hii ya Muungano. Nimefanya naye kazi huyu mama. Nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela 2015, 2020. Huyu mama ameendelea kuwa ameaminiwa kuwa mwenyekiti wa umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Muungano. Kwa hiyo katika kusukuma maendeleo ya kata hii, kutekeleza ilani ya uchaguzi ya kata hii, chama lazima kisimamie serikali. Na mimi kama diwani na kama mwenyekiti wa halmashauri na diwani mwenzangu alikuwa anatoka kata hii, tulikuwa tunasimamiwa na kamati ya siasa ya kata hii na halmashauri kuu ya kata hii ambayo mama amekuwa mjumbe wa vikao vyake hivyo vyote ambavyo alikuwa mjumbe.
Asante sana.
Asante sana.
Labda wengi wapenda labda taarifa wakati inakukuta kwamba mama amekufa, labda ulikuwa sehemu gani na ulipokeaje?
Ni kwamba mimi nimepata taarifa hii jana nikiwa safarini napeleka mama mkwe alikuwa anaumwa, kwa hiyo tulikuwa tunaenda hospitali, ndivyo nilipopigiwa simu na mwanachama mwenzangu akinijulisha mwanachama mwenzake mimi Hunter kwamba tumefiwa na Joyce Kabanje, mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake kata ya Muungano. Kwa kweli nimepokea jambo hili kwa masikitiko makubwa, kwa sababu nilikuwa sina taarifa za kuugua kwake. Lakini tuseme tu kwamba mwanadamu yote aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, kwa imani yangu ya Kikristo, na ninachoamini ni kwamba sisi sote safari ni moja, yeye kaanza, sisi wengine tunafuata. Kwa wito wangu ni msiba huu uishe kwa amani, tuwafariji wafiwa hawa na tusiwapelekee maneno ambayo ya kuwagombanisha. Na mzuri zaidi sisi Wakristo na Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye aliyetuumba na kwake tutarejea.